Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Camillus Wambura amewataka wananchi wa jiji la Arusha kuendelea kutunza amani iliyopo na kutokujiingiza kwenye vitendo viovu vya uvunjifu wa amani, hasa kipindi hiki ambapo nchi inaendelea kuwa na mkutano mkubwa wa marais kutoka nchi saba za Afrika Mashariki. IGP Wambura ameyasema hayo baada ya kupokelewa makao makuu ya polisi mkoa wa Arusha na kupokelewa na makamanda wa polisi mkoani humo Justin Masejo, ambapo aliwataka askari kuendelea kusimamia amani na kuwachukulia hatua kali wale wote watakaobainika katika kuvuruga amani ya nchi. Aidha, IGP Wambura ameahidi kuwa atashughulikia yule yeyote ambaye atahusika na vitendo viovu kinyume na maadili na kinyume na matendo mema ya Watanzania.
Tuko hapa Arusha, kuna ugeni mkubwa wa viongozi wakuu wa nchi saba ambao wamefika hapa kwa ajili ya mkutano wa East African Community, na jeshi la polisi kwa upande wake TUMEJIPANGA vizuri kuhakikisha ulinzi madhubuti unakuwepo, ulinzi katika maeneo yote kuanzia misafara ya kutoka kwenye uwanja wa ndege kuja hapa katikati ya mji, lakini ulinzi mabarabarani, ulinzi kwenye mahoteli, ulinzi kwenye makazi ya viongozi, lakini ulinzi katika maeneo mengine yote ya mji. Kwa hiyo kutokana na kujipanga huko, tunatoa rai pia kwa wananchi wawe watulivu, lakini watoe taarifa zozote zile zenye viashiria vya kihalifu au uvunjifu wa amani ili tuweze kushughulikia haraka na mapema kuhakikisha kwamba viongozi wetu, wageni wetu wanaishi hapa kwa amani, lakini pia wanafurahia uwepo wao katika jiji hili la Arusha lenye mandhari mazuri na lenye amani na utulivu wa hali ya juu. Lakini pia nitoe rai kwa mtu yeyote ambaye anadhani anaweza akaleta aina yoyote ya vitendo vya uvunjifu wa amani, asijaribu, atulie, tuache viongozi wetu waishi.